Anayepewa lifti ni yule ambaye amekwisha kuanza safari. Kama mtu akutoka na mabegi yake, amekaa nayo ndani, umepanga labda kwamba ninataka kusafiri lakini sina hela, alafu ukapaki mabegi ukakaa ndani unasubiri Mungu akutumie gari mpaka mlangoni pale nyumbani. Kwa kweli si rahisi sana kupata muujiza kama huo. Lakini ikiwa umetamani kusafiri na unasema sina nauli, basi cha kufanya, tunashauriwa watu wa imani, tunashauriwa kwamba imani ni ile kutoka na mabegi ukaenda barabarani ukaanza kutembea, na baada ya hapo sasa Mungu ndipo anakuletea mtu ambaye ana moyo wa kukusaidia. Unaweza ukajaribu kwamba unawaomba watu wenye vyombo vya usafiri wanaopita mahali pale kwamba mimi ninasafiri lakini sina nauli. Wengine wanaweza wakakataa wakasema hapana, wewe pesa unayo tu, utakuwa unabana matumizi. Wakapita wakaondoka. Lakini kulingana na namna ambavyo umekwisha kumwomba Mungu, Mungu ninaomba unisaidie ni safiri japokuwa sina pesa, atakuletea mtu ambaye tayari ndani yake amemwekea roho ya kukusaidia, na mwisho wa siku unajikuta jambo lako limekamilika, umesafiri kwa amani na umefika salama ambako ulimwomba Mungu akufikishe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.